Wacha tena nichukue nafasi nyingine nikaweze kuwasalimu hamjambo katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tunaenda kupata somo letu ambao siku ya leo tutasoma kitabu cha Hesabu 21, mstari wake ni ule wa kwanza hadi ule wa 7. Nitausoma kwa Utatu Mtakatifu. Waisraeli wakasafiri kutoka mlima Hori kupitia njia inayoelekea bahari ya Shamu kuisunguka Edomu, lakini watu wakakosa uvumilivu njiani, wakamnung'unikia Mungu na Musa wakisema, kwa nini umetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate, hakuna maji, nasi tunachukia sana chakula hiki duni. Ndipo Bwana akapeleka nyoka wenye sumu katikati yao, wakawaua watu, nao Waisraeli wengi wakafa. Watu wakamjia Musa na kusema, tumetenda dhambi wakati tuliponena dhidi ya Bwana na dhidi yako. Muombe Bwana ili atuondolee hawa nyoka. Hivyo Musa akawaombea hawa watu. Tuombe. Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, naomba hili neno likaweze kuwafikia watu wako na kila mmoja kaweze kuokoka, ni katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Mungu alipowatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, nchi ya Misri, nchi ambao walikuwa wameteseka sana, walikuwa wamemulilia Mungu sana ili akaweze kuwatoa katika nchi ile. Na ilipofika wakati Musa amewatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, ambao wana wa Israeli wengi waliteswa pale, walifanyishwa kazi ngumu, waliteswa, wengine wakachapwa michereti. Na Mungu alipoona mateso yake akaona ni vizuri akaweze kutimiza ahadi yake ili akawatoe wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri hadi nchi ya Kanani. Na walipofika jangwani, Mungu aliwatendea mengi. Walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, Mungu aliingilia katikati, akaweza kutengeneza njia penye hakukuwa na njia, na wana wa Israeli wakapita wakafika na ng'ambo ile. Na walipofika ng'ambo ile, wale watu ambao wametumwa na Farao, wale watesi wao, ili wakuje kuwaangamiza, Mungu aliwaangamiza wakiona na macho yao. Na Mungu bado wakiendelea katika jangwani, walikosa maji, na Mungu akampea Musa ama akamwambia Musa akachukue ile fimbo akaweze kupiga pale maji, na maji yakatoka, wakaona na maji yao. Wakawa na njaa, wakamulilia Mungu. Mungu akawapea chakula iliyokuwa inatoka kama mana kutoka mbinguni, na wakajionea. Lakini neno la Mwenyezi Mungu linaniambia kwamba watu bado wakakosa uaminifu, wakaanza kulalamika kwa Mungu, wakaanza kulalamika kwa Musa, wakasema ni heri wangekaa katika nchi ya utumwa. Watu wakanena mengi, na Mungu akasikia. Aliposikia hivyo akakasirika, akatuma nyoka ya saba ikauma watu, na watu wengi wakakufa. Walipokufa wengi, wale wana wa Israeli wakamkujia Musa wakamwambia, hakika tumeona tumetenda dhambi, tuombee Mungu ili akaweze kutusaidia, tuombee Mungu ili akaweze kutusamea makosa yetu. Ni wakati wanadamu Mungu anapofanya mengi katika maisha yao, wanamsahau Mungu, wanasahau yale Mungu ameyatenda, wanaenda kinyume na mapenzi yake. Ndiposa tunaona watu wengi wanakufa kwa ajali, ndiposa tunaona watu wengi wanakufa kwa magonjwa. Mungu anawaachilia watu ni kwa sababu wanakosa uaminifu. Tunapokosa uaminifu kwa Mungu, Mungu anatuachilia, na anapofanya hivyo hafanyi hivyo kwa ubaya, ni ili watu wakatambue kwamba Mungu yuko na Mungu ako na uwezo. Walipolalamika, Mungu akaachilia nyoka zikauma watu na wengi wakakufa.
Ndipo hapa Musa akamuomba Mungu, na alipomuomba Mungu, hakika Mungu alisikia maombi yao na akamwambia Musa, unaposoma kitabu hiki cha Hesabu hiyo 21 tukaendelea mstari wa 8, inasema Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na akaishi tena. Kwa hiyo Musa akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote alipoumwa na nyoka, naye akamtazama yule nyoka wa shaba, anaishi. Mungu akafanya agano na Musa, akamwambia kwamba hawa watu sitawasamea hivyo, lazima nikaweze kufanya agano na wao kwamba kila mtu aliyeumwa na nyoka atakapotazama nyoka ule wa shaba alikuwa anapata uponyaji. Kila mtu ambaye ameumwa na nyoka akienda pale mtini na kuangalia yule nyoka wa shaba anapata uponyaji. Ndiposa nataka kusoma tena kitabu cha Yohana 3, nikasome mstari wake wa 14. Nasema hivi: kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminiwe awe na uzima wa milele. Jinsi ile wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya utumwa, akawa amekoza, na Mungu akamwambia Musa akatengeneza ile nyoka ya shaba akamuinua juu. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo sasa, kila mwanadamu atakayemwangalia Yesu Kristo msalabani anapata uponyaji. Najua wanadamu ama mwanadamu wa kwanza alienda na yeye kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa akamweka katika lile shamba la Edeni, akamwambia kwamba akule matunda yote yaliyo katika shamba, lakini ule mti wa katikati asiule, maana huu ni mti wa kujua mema na mabaya. Lakini nyoka alipomdanganya ule Hawa, akakula lile tunda na akampea mume wake Adamu akakula lile tunda, ikawa kwamba mwanadamu amemkosea Mungu, hana budi kufa. Lakini Mungu tena akafanya agano, akasema nitafanya nini ili nikaweze kumrudisha mwanadamu katika uhusiano? Nitafanya nini ili mwanadamu akaweze kuwa na uhusiano na mimi? Wanadamu hawakuwa na uhusiano na Mungu walipokula lile tunda, lakini Mungu ni mwenye upendo na huruma, akamtuma mwana wake Yesu Kristo awe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Ndiposa neno nimelisoma katika kitabu cha Yohana 3:14 inasema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Yesu ameinuliwa juu, na kila mwanadamu atakayemtazama Yesu anaenda kupata uponyaji, anaenda kusamehewa dhambi zake. Ni wakati tunafaa kumwangalia Yesu wakati tunapopitia maisha magumu. Yesu ameinuliwa juu. Tutakapomtazama huyu Yesu, tunaenda kupata uponyaji. Yesu peke yake ndiye anaweza tusaidia katika maisha haya. Yesu peke yake ndiye anaweza tuokoa katika maisha haya. Pesa, mali na vitu ambavyo tuko navyo haviwezi kutusaidia, maana neno la Mwenyezi Mungu linasema vyote tulivyo navyo hayo ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza waje tukamtafute yule ambaye ndiye anapeana vyote, maana Mungu anasema kutoka kitabu cha Zaburi 24, Daudi anasema kwamba nchi na mali ya nchi ni mali ya Bwana pamoja na vyote viliomo ndani yake, dunia nao wote wakaao ndani yake. Sisi ni mali wa Bwana. Ni wakati tu tukaweze kuenda mbele za Mwenyezi Mungu, tukaombe msamaha kwa yale tumetenda, ili uhusiano wetu na Mungu ukaweze kurejea. Ni wakati mwingine naomba kila